Father Lord, we thank you. Lord, we honor your name, Jehovah Father. For we adore your name, O Lord. Ni asante Bwana kwa wema wako, Jehovah Lord. I glorify your name, Jehovah Lord, for you are great, oh Jesus Father. Thank you, Lord, for your mercy. Thank you, Lord, oh my God, for having guided us all through, Jehovah Lord. We thank you, Jehovah Lord, for our service of yesterday, oh my Lord. We thank you, Lord, for your divine visitation, oh my Lord, that we experienced, oh my Lord, King of glory, even in the morning, oh my God. Our prayer, Jehovah Lord, oh my Father, thank you for the rains, oh my Lord. Thank you, Lord, for the conducive weather, King of glory, Lord. I even thank you, Lord, for this particular hour, King of glory, oh my Lord, that as you are start, Jehovah Lord, oh my Father, I pray that, Lord, you're going to guide us and be with us in the mighty name of Jesus. Have your way, Jehovah Lord, in our midst, oh my Father. Be, oh Lord, our guide and controller, Jehovah Father, for you are great and you are wonderful, oh Lord. I thank you, Lord, and I worship your name, for you are great and you are wonderful, oh Lord. Thank you, Jesus, for there is none that is like you, Jehovah. For we adore you, Lord. We worship you and glorify your name, for you are worthy to be praised and to be worshipped, oh my Lord. We pray that, oh my Father, may your kingdom reign over this place. May your power reign over this place, oh my Lord. May your spirit, Jehovah Lord, take charge over this atmosphere, Jehovah Lord, that, oh my Father, indeed, oh my Lord, as we offer, my Father, sacrifices of worship, oh my Lord, and prayers, oh my Father, our prayer that, oh my Lord, you lead us and guide us, oh my Lord, even unto the words that we are going to say over here, King of glory, for you are great and you are wonderful. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. So I hope we are finding the Lord, and from various places that we are, them that are present here physically, them that are out, them that are watching us from their jobs. I believe some are going to watch us from their houses. Today I just want to, we just praise God, we worship Him. Tumwambie ni asante for His great and His wonderful. I just want to read a lengthy verse, a lengthy word that is going to guide us. Hiyo itatoka from the book of Psalms chapter number 33. And we start from verse number 1 that the Bible says, "All you that are righteous, shout for joy for what the Lord has done. Praise Him, all that obey Him. Give thanks to the Lord with harp, sing with the strings, instruments. Sing a new song unto Him, play harp and skillful and joyful shout. For says that the words of the Lord are true, and all its works are dependable. For the Lord loves what is righteous and just, and constant love fills the heart." 6 says, "The Lord created the heavens and commanded the sun, moon, and stars by spoken word. He gathered all seas into one place and shut up the ocean depth into storerooms. Worship the Lord of the earth and honor Him, all people of the world. When He spoke, the world was created, and His command everything appeared. The Lord frustrates the purpose of nations. He keeps them from carrying out their plans, but His plans endure forever. His purpose lasts eternally. Happy is the nation whose God is the Lord. Happy is the people who has chosen for His own. The Lord looks down from heaven and sees all humans. From where He rules, He looks down. He forms all their thoughts, and He knows everything that they do." 16. A king does not win because of his powerful army. A soldier does not triumph because of his strength. War horses are useless for victory. Their great strength cannot save. And 18, as he finalizes, that the Lord watches over those who obey Him and who trust in His constant love.
May He save us from the death and keep us alive in times of famine. We put our hope in the Lord and our protector and our help. We are glad because of Him. We trust in His holy name. May your constant love be with us, Lord, as we put hope in you. So as we want to prepare for now prayers of thanksgiving, we are seeing that God now is telling us that He knows everything. You know, the world was created via word. It was just spoken from the Lord and everything came to alignment on how He had purposed it to be. And at point He tells us that a king does not win any battle minus him. So when you see a king going to fight, victory, ushindi huwa inaachiliwa na Mungu. So when you see nation fight or someone fights, victory is all huwa inaachiliwa na Mungu. Sasa hata sisi tunapopigana, you know, our fight at point when we fight spiritual wars, we are not always the victors because we ourselves cannot. For the Bible says that we wrestle not against flesh, but we wrestle against some of powerful and spirits that even are above us. So minus God, we cannot even experience any kind of victory. So today we want to thank God for indeed ametufanya kwamba despite of the challenges, despite of the wars that we have engaged spiritually, He's been with us, He's guided us, hajatuacha, mara mingi anatushindania. I believe this lunch hour kila mtu ako na testimony yake. Hata kwa wale ambao wako katika makazi, wako katika manyumba, kila mtu ako na kile ambacho Mungu amemfanyia, ako na ushindi ambaye anaweza simama na akaweza kuhutubia ama kushuhudia kwa mmoja. So as we prepare to pray, the Lord tells us that let us worship Him alone and let the earth just praise His holy name, because He's the one is worthy to be praised. You know, at point when He reminds us to praise Him all the time, when He reminds us to praise Him and worship Him all times, He got a reason for that. But despite of us, you know, we are always having that despising heart. So anatuita kwamba tumshukuru, tumshangilie, tuimbe, tutumie kile ambacho alitupea kwa ajili ya kumsifu. So kwa hiyo, just from where you are today, we just want to thank God for everything that is done for us. Kuna wale ambao hata kufika tu mahali ambapo uko mahali sasa, kuna vita ambavyo umepigana na hayo. Kuna wengine hata usiku, kuna vita tofauti ambazo umepigana nayo. Wengine hata wametumia magari, wengine wametumia nini. Kuna vile vita ambazo wamekumbana nazo, lakini tunaona japokuwa vita hivyo vimeinuka, tunaona kwamba uko pale ambapo uko kwa sababu umeshindaniwa na Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja anasema kwamba mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Kwa hiyo hata saa hizi tunataka tumuitishe nguvu zake kwamba katika vita hivi vyetu atupiganie, atuonekanie, hata katika magumu ambayo wewe kibinafsi unapitia, ambayo hata huwezi ambia mtu. Unajua kuna wengine wanapitia machungu, hata kuambia wachungaji ama watumishi wa Mungu ni ngumu zaidi, kwa sababu unaona hilo jambo kimekufinyilia. Hata nikwambie, hata katika hiyo hali, siku ya leo tunataka kwamba tushukuru Bwana na tumuinue tu, tumtukuze kila wakati, kwa sababu now he deserves all our praises, he deserves all our worship. So your situation does not matter at all. The circumstances you are in does not matter. The state you are in does not matter. All we have to do is just to thank God. All we just have to lift up our hands and praise Him and thank Him for His great, for His wonderful. So do not be dismayed by anything that now is occurring naturally. No, we are not going to be intimidated by any kind of supernatural spirits that are on this earth that controls the universe. For we alone, we were left the Holy Spirit that is going to help us fight and win this war. So at any point that we, as we prepare our hearts, let us now get ready. Let us be equipped. But indeed by Him alone, you know, by Him being stricken, by Him being afflicted, by Him being chastened, it was just for the sake of our salvation. So at a point that salvation Never came easily. Salvation came through hardship. It came through tears. It came through mockery. It came through blood. It came through crucifixion. At a point now, a time came that now Jesus was overwhelmed by the acts of the people. The things wengine, he was being beaten. There are a lot of things that were done unto him until a point it came to a cross where now he was crucified and he declared that everything is finished. So and so also today that we want to declare, as we thank God, as we worship God, as we adore him this night, we just want to thank him, for we believe everything is going to be finished in the mighty name of Jesus. I even remember that on the cross he shouted that everything is finished. So in all situations and in all that you face, now just raise up your hands in accordance to Psalms chapter number 33, that it tells us just now praise him. Praise him in all circumstances. Praise him. Just exalt his name, for he is worthy to be praised. Yes, I know there are things that is now putting you down. Some of us in the businesses, we cannot rise. Some of us in our families, we cannot come together. Some of us in the ministry, we cannot stand together. Some of us even we cannot go in the same way, in a parallel way. This afternoon, God is telling us that let us now praise him, for when we praise him, His presence is going to descend over here. His presence is going to hover around in the mighty name of Jesus Christ, oh Lord. So as we pray, just believe and have faith. Have faith that God is going to do it. Hata kama atachelewa, we will praise him. Hata asipotenda, he does it or he does not, he do it or he does not do it, we are still going to praise him. He delivered us, yes or not, we are still going to praise him in the mighty name of Jesus Christ. You are great, Lord. Thank you, Jesus. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema Bwana. Baba, twakushukuru kwa kuwa yu mwema Baba. Baba, twakushukuru kwa kuwa yu mwema Baba. Baba, twakushukuru kwa kuwa yu mwema Baba. Baba, twakushukuru kwa kuwa yu mwema Yesu. Baba, twakuinua kwa kuwa yu mwema. Baba yu mwema, Yesu yu mwema. Baba yu mwema, Yesu yu mwema. Baba yu mwema, Yesu yu mwema. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema, Yesu. Jehovah yu mwema, Baba. Baba yu mwema, Yesu. Oh, Baba, twakushukuru kwa kuwa yu mwema Baba. Baba, twakusujudu kwa kuwa yu mwema Baba. Baba, twakuinua kwa kuwa yu mwema. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema, yu mwema. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema, Yesu. Baba yu mwema kila wakati. Baba yu mwema, Yesu.
Juu. Mungu Baba umeinuliwa juu. Jehova. Mungu Baba umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa. Mungu Baba umeinuliwa juu sana. Inuliwa juu. Mungu Baba umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa. Mungu Baba umeinuliwa juu. Jehova Mungu Baba umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa. Mungu Baba umeinuliwa juu. Jehova umeinuliwa. Mungu Baba umeinuliwa juu. Baba umepewa sifa katikati ya wafalme wote. Jehova. Oh, Mungu Baba umeinuliwa juu. Baba umebarikiwa. Elishadai umebarikiwa. Jehova inuliwa. Jehova aliyenifia yu hai leo, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia yu hai leo. Tuweze tukasimama tu kwa miguu tukisema aliyenifia yu hai leo, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia yu hai leo. Father Lord, we thank you. Lord, we honor your name, my Father, for you are great, oh Lord. Hakika Baba yu hai leo, hata katika mahali hapa ambapo Baba tunaabudu na tunakusanyika, mfalme wa amani, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana. Tunakuinua, tunakuabudu, manake Baba wewe ndiye unayestahili siku ya leo Bwana. Hakika Jehova tujapata aliye kama wewe Bwana. Wewe ndio Alfa na Omega katika maisha yetu Bwana. Oh my Lord, tutokapo turudiapo Jehova Baba, hakika ni nguvu zako Jehova Bwana zimetupeleka na zikaturudisha, mfalme wa amani. Tunakuinua Baba kwa ajili ya huduma hili Bwana. Hakika Baba, siku ya leo tumekuja kusema ni asante Bwana. Asante Baba kwa kutupa jina Bwana. Asante Baba kwa kutupa uhai Jehova. Asante Jehova Bwana kwa kutukumbuka hata na mvua, mfalme.
Wa amani. Asante kwa ajili ya kanisa hili Bwana, oh my Lord, kwa my Father, oh my Lord, oh my God, umbali ambao umetutoa kama kanisa Bwana, hakika Bwana imekuwa Baba ni vigumu mno wengine kufika mahali ambapo tumefika Bwana. Hakika Baba umetulinda katika wakati hizo zote Bwana, ambayo kumekuwa na matetemeko na msisimuko Jehova, oh my Lord, hata katika ugumu Baba umekuwa na sisi Bwana, katika janga la corona Baba umekuwa na sisi Bwana. Wakati kanisa mengine yanafungwa Jehova, sisi nasi bado tunaweza fungua lango hili Bwana. Hakika tunalichukulia kama jambo la kawaida Mfalme Jehova. Ndiposa Baba siku ya leo tunashukuru na tunainua jina lako Jehova, manake ni wewe Jehova Bwana wastahili sifa Bwana, unastahili ibada Bwana katika mioyo yetu na hata katika kanisa hili Bwana. Asante hata kwa ajili ya wale ambao unawainua katika madhabahu haya Bwana. Hakika jinsi tulivyo mwaka jana Jehovah Lord, jinsi tulivyo Baba, oh my Lord, the other year, King of Glory, we are not the same again Jehovah Lord. You have elevated us up, oh my Lord. You have taken us to some dimensions, oh my Lord, to higher dimensions, oh my Lord. For I thank you, Lord, for the steps that indeed you have taken us as a church, oh my Lord. Some of us couldn't even stand over here and preach and sing, oh my Lord. But indeed, oh my Father, you have taught us, King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ, Lord. How I thank you, Lord. I worship you, King of Glory, oh my Father. Thank you for you are great. Thank you for you are wonderful, oh Lord. For there is none that is like you that is worth of our praise, oh my Lord. There is none that is like you that is worth of our worship in the mighty name of Jesus Christ, oh my Lord. How I thank you, Jehovah Lord, even for this season, oh my Lord, that indeed, oh my Father, you are uplifting us to another level, so my God. How I worship you, Jehovah Lord, that indeed, oh my Father, you're gonna do it, King of Glory, oh my Father, in this stormy and in the midst of this, oh my Lord, thorny situation, so my Lord, in these hard times, Jehovah Lord, to you it isn't hard times, oh my Lord. Oh my Father, we not failures because you are by our side, so my Lord, we not gonna lose any kind of war, oh my Lord, for you are by our side, Jehovah Lord, oh my Father. I thank you, Lord, for I believe, oh my Lord, this is a year, King of Glory, oh my God, that you are going to honor your word, you are going to honor your promises, oh my Lord, as you promise us, oh my Lord, that you are going to take us to higher dimensions, oh my Lord, that you are going to expand our territories, oh my Lord. How I thank you, Jehovah Lord, oh my Father, oh my God, for you are faithful, Lord. You are not a man to lie, King of Glory, oh my Father. I have tasted of your love, oh Jesus Christ, and I can testify that you are good, King of Glory, oh my Father. In my daily duties, oh my Lord, I've tasted of your work, oh my Lord, and I'm here to testify about your goodness, Jehovah Lord. In my family, Jehovah Lord, I am seeing your hands, oh my Lord. I am here to testify that you are good, King of Glory, oh my Lord. To our areas of job, oh my Lord, I pray, Jehovah Lord, we have seen your hand, oh my Lord, elevating us up and gracing us, oh my Lord. Oh my Father, we do not take it for granted, King of Glory, oh my God, for we say thank you and we honor your name, King of Glory, oh my Father, as the praise and worshipers of the church, Jehovah Lord, you have gathered us again, King of Glory, oh my Father. You have been with us again, Jehovah Lord, oh my God. Hakika Baba umetulinda, mfalme wa amani, umetuongoza Baba na uwepo wako Jehova, umetupigania vita hata vile ambavyo hatukukuwa tunajua kama waimbaji wengine wetu Baba. Hakika adui alijaribu kuinuka Bwana, lakini hadi siku ya leo hajafaulu. Ambia tu Baba ni asante, asante kwa kukulinda. Ambia Baba ni asante kwa yale matendo makuu ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yako. Wengine wetu basi hata katika ndoa tungelifikisha ndoa mahali ambapo imefika, lakini imegharimu mikono ya Mungu ndiposa tuko mahala hapa. Wengine wetu hata na mimi pia watoto ambao tumewapata, yote ni kwa ajili ya Mungu. Tunashukuru siku ya leo kwa kuwa neno lake linasema kwamba hata tu tuingie katika lango lake na sifa moyoni, hata tukaingia katika lango lake na mioyo ambayo imejawa na shukurani. Siku ya leo tunasema ni asante, asante kwa kuwa ametupigania. Wengine wetu hata Mungu ametusaidia. Vifo ingekuwa imetulamba, umasikini ingekuwa imetulamba, shida ingekuwa imetulamba, lakini Baba ametuweka. Oh Jehova Lord, ambia ni asante, ambia Jehova kwamba ni asante hata kwa ajili ya kutupendelea. Unajua Baba amekupendelea tu. Wewe kuishi na kupumua siku ya leo ni mapendeleo ya Bwana. Wewe kutembea tu, Jehova amekupendelea. Si hadi tunastahili, hapana, hatustahili. Hata na mimi sistahili kuongoza mahala hapa, ila tu ni Jehova ameiruhusu, ameyaruhusu.
Hata majaribu yanapokuwa yanatutikisa, lakini sisi hatuwezi kufa. Sisi ni kama Ayubu kwamba yanapokuja mawimbi, yanapotupiga, yanapokuja magonjwa, yanapokuja jambo la kila aina, sisi bado tumesimama na tunasonga mbele. Tunamwambia Baba ni asante. Wengine wetu hata familia yetu, watoto hatungeweza kuwasomesha hadi mahali ambapo tumewafikisha bila Mungu. Wengine wetu hata kuna jinsi ambavyo tu Mungu ametupigania katika huduma hii. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunahisi kwamba yamekuwa magumu, maisha imekuwa magumu. Kuna wakati tulikuwa tunaona kwamba hatuwezi tena. Kuna wakati hata tulikuwa tunakufa moyo, lakini hata nikwambie jambo moja, shukuru Bwana kwa kuwa yeye naye hakukufa moyo na wewe, amekushikilia, amekupigania. Ambia Baba kwamba unastahili sifa zote na ibada, hakika kuna aliye kama yeye. Wengine wetu basi mahali ambapo tumefika na katika uongozi wetu, katika tabia zetu ambazo ni mbaya hazieleweki. Siku ya leo tunaambia kwamba ni asante. Ambia asante, ametukubali na dhambi zetu. Wengine wetu kwamba angeweza kuhesabu maovu yetu, hakuna yule ambaye angesimama. Hata na mimi ambaye ninaongoza mahala hapa singeweza kusimama na dhambi zangu. Angekuwa anahesabu yale ambayo tumeyatenda kwa siri, hakuna yule ambaye angesimama leo, lakini Baba ametupendelea. Oh my Lord, ambia Baba ni asante, ambia Baba ni asante, kwa kuwa neno lake linasema kwamba yeye ni Mungu tu ambaye moyo wake umejawa na rehema. Ameturehemu. Kumbuka kile ambacho wewe umefanya, Bwana amekusamehea, amekuweka tena mahali ambapo unafaa kukua. Wengine wetu kuna mahali ambapo tulikuwa tumeanguka tukadhani kwamba hatutaweza, lakini imegharimu mikono ya Mungu akaturudisha mahali ambapo tuko siku ya leo. Ndiposa tunasema ni shukurani, tunasema ni shukurani. Wengine wetu tumelindwa, tumezingirwa na nguvu za Mungu, japokuwa tukitembea mabaya yanatukaribia, Mungu anatupigania, anatushindania. Siku ya leo tunasema ni asante. Ambia Jehova ni asante hata kwa mahali ambapo anakufikisha. Wengine wetu anatuweka katika mipaka ya juu, wengine wetu Mungu anatuinua. Ambia Baba ni asante hata kwa siku ya kesho, asante kwa ajili ya huduma yangu ya kesho. Wengine wetu Mungu anatuinua hapa, atatupeleka katika viwango vingine vya huduma. Wengine wetu jinsi ambavyo tunahubiri, Mungu anatuinua. Tuambie Jehova kwamba ni asante kwa kuniinua katika huduma, asante kwa kunipigania. Wengine wetu tuko mahala hapa ni daraja tu, Mungu anatupeleka mbali. Ambia Jehova ni asante hata kwa ajili ya kesho yangu. Kesho yangu, we speak unto the future. Thank God even for your future, for your future is in the hands of the Lord. Tunapoweka katika kesho yetu kwa Bwana, hakika tutakapofika siku hiyo tutakuwa tunatembea tu, hatutakuwa tunatikiswa na chochote. Ambia Baba ni asante kwa yale mipango mema ambaye aliyo nayo juu ya maisha yako. Ambia Baba ni asante Jehova kwa yale mipango mema na njema aliyo nayo katika familia yako. Usibabaishwe na chochote, usitikiswe na chochote, usikue kwamba unafikiria mambo mengi. Anatuambia sisi tu tumshukuru, tumshukuru na tukumtukuze. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mambo mengi ya kushukuru Bwana. Ninashangaa hata kama huwezi shukuru hata jambo moja. Unajua kunena kwetu tu ni kushukuru. Kuna wengine hata kuongea neno mtu aweze kusikia hawawezi sema. Wengine wameshikwa na kigugumizi hawezi ongea. Wengine hata wamekuwa kwamba hawezi tamka jambo ikaeleweka. Lakini sisi tunaweza zungumza, sisi tunaweza ona. Kuna mwingine hata ana macho, anaongozwa, hajui mahali ambapo anaenda. Lakini sisi Mungu ametupa macho mawili. Wengine hawawezi tembea, wengine hawawezi mikono hawawezi oga wenyewe, lakini kuna vile Bwana ametupendelea. Siku ya leo tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya amani ya taifa, asante kwa ajili ya viongozi wa taifa, asante kwa ajili ya madhabahu iliyo katika nchi hii. Asante Bwana kwa ajili ya huduma hili la Christ Compassion Bible Church. Asante kwa kuwa Baba utatupanua. Asante kwa kuwa mipaka yetu utayapanua. Asante kwa kuwa Baba watu wataungana na sisi. Oh my Lord, we thank you Lord. We worship you Jesus. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. One the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe kila mmoja. Unajua tunataka tupigane na madhabahu makuu. Bwana asifiwe. Lakini jinsi ambavyo tunaomba hizo madhabahu zinaweza shindwa kweli. For the Bible says that we wrestle not against flesh, but we wrestle against some spirits that are much powerful than us. You know, hizi madhabahu tuweze kuzipiga, we have to be serious. Bwana asifiwe. Kuna madhabahu tu iliyoinuliwa iweze ikapiga ndoa. Kuna madhabahu iliyoinuliwa tu iweze ikapiga huduma. Kuna zingine imeinuliwa tu iweze kucapture opportunities zetu. Bwana asifiwe. I want us to declare a better future. Bwana asifiwe. Kama utakuwa na mimi, you are going to understand what I'm telling you. We want to declare our future. We want to declare brighter future of this church. Bwana asifiwe. Wengine wetu ndio tumeanza kushika pesa. We want to declare kwamba vile umeanza kushika pesa, vile umeanza kufanya kile ambacho unafanya, hautarudi nyuma. Bwana asifiwe. Hata kwa wale ambao wanatusikia, hiyo biashara yako ambayo uko, we want to declare kwamba that business is going to prosper. Na haitakuwa ni maneno ya kuongea tu hivi. We are going to declare it spiritually. Watoto wetu hawatakuwa na magonjwa. Ati tuweke pesa, tufanye kazi, tunawekea magonjwa. Leo tunakataa in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Tunakataa na emergencies. Thank you, Jesus. Thank you. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa leo. Oh. Nguvu za giza katika maisha yetu. Imba hii wimbo na ufunuo. Just sing it with revelation and mean it for zimeshindwa. Bwana, nguvu zote za giza, nguvu za magonjwa na umasikini, ufukara zote zimeshindwa.
Oh, kwa jina la Bwana, sema si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala si sema nguvu za giza, oh, si kwa majeshi, kweli si kwa majeshi, kweli si kwa majeshi Baba, si kwa majeshi, kweli si kwa majeshi. Praise God. Unajua, I'm just seeing us. We are not ready for this declaration. Bwana asifiwe. Hatuko tayari. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati ambapo Paulo walikuwa na ubiri, wakati ambapo sasa injili ilikuwa inaanza. Bwana asifiwe. Biblia inaandika kwamba kuna wakati walipokuwa wanaingia eneo fulani na mapepo yalikuwa yanatii. Bwana asifiwe. Kuna wakati walipoenda kule Korinto, walipoenda kule Filipi, walitembea eneo mengi zaidi, na tunaona kwamba mapepo yaliweza tu kusikia, si ati walikemea mapepo. Mapepo walisikia tu kwamba Paulo ako area, Paulo ako Githurai, na zinaanza kutoka zenyewe. Bwana asifiwe. Magonjwa yalisikia tu sauti yanaponya. Bwana asifiwe. Ningependa kama unaweza kusimama kwa mguu yako. Let us stand. It is just matter, in the middle of the day. Bwana asifiwe. Kama uko na nguvu, we stand. Na maombi ambayo unaombea hautaniombea mimi, ni wewe utajiombea, ni familia yako utaombea. Bwana asifiwe. Kwamba tuombe Mungu atupe hizi nguvu, kwamba we want to declare about this future. What I'm telling us is so serious, but how I see hatuchukulii serious. I'm going to be myself then, okay. We want to declare a better future to our kids, to our businesses, to our ministry. Bwana asifiwe. Wengine wetu tumekuwa at the same place for long time. Bwana asifiwe. Inua sauti yako to declare that future. Declare that better future. In the mighty name of Jesus, Lord, I thank you. Lord, I worship you, Lord. Ninajua Bwana unatenda Baba, hata kama imechukua muda, ninajua Baba unatenda. Lord, I know that you're gonna do it, oh my Lord, oh my Father. Even if you have been time consuming, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, I thank you. Lord, I worship your name, for you are great, oh Lord. Thank you, Jesus, for you are great and you are wonderful, oh Lord. For your book in the book of Jeremiah, Jehovah Lord, your Bible says that indeed, oh my Father, the plans that indeed you have for us, Jehovah Lord, are plans that are not to harm us, oh my Lord.
Lord, our plans not to destroy us, oh my Lord, our plans not to cause confusion of our lives, but our plans, Jehovah Lord, to prosper us in the mighty name of Jesus Christ, Lord. How I thank you, Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus, oh my Lord. I believe, Jehovah Lord, our tomorrow is in your able hands, oh my Lord. Kesho yetu, Jehovah Mungu, iko katika mikono yako Bwana. Hakika watoto wetu masomo yao katika mikono yako Jehovah God. We decree and declare, Jehovah Lord, oh my Father, that sicknesses are not going to be part and parcel of Jehovah Lord, part and parcel of our kids in the mighty name of Jesus Christ. We declare, Jehovah Lord, that indeed our families, Jehovah mighty Jesus, are not going to die in poverty in the mighty name of Jesus. I decree and declare, Jehovah Lord, oh my Father, that my ministry, Jehovah Lord, will not be stuck. My ministry, Jehovah Lord, will not be subdued by any kind of external fires in the mighty name of Jesus, oh my Lord. I decree and declare, Jehovah Lord, that I shall sing to higher heights, oh my Lord. I shall preach, Jehovah Lord, to higher heights in the mighty name of Jesus, oh my Lord. I decree and declare a better future, Lord, with you, Jehovah Lord, for I cannot fail, oh my Lord. I can fail alone, Jehovah Lord, but with you, Jehovah Lord, I can never fail. In the mighty name of Jesus, oh my Lord, the gift that you gave unto me, Jehovah Lord, I am not going to lag behind. I am not going to preach in a mediocrity way. I am not going to speak, Jehovah Lord, as a fool, but I'm going to speak, Jehovah Lord, unto your hammer. As I speak, Jehovah Lord, my mouth is going to utter wisdom. My mouth is going to utter knowledge. In the mighty name of Jesus Christ, oh my Lord, I decree and declare, Jehovah Lord, I prayers ministry, Jehovah Lord, oh my Father, oh my Lord, huduma hili Jehovah Bwana, ninatabiri Jehovah siku ya leo kwamba tunaenda mbali Bwana, unatuinua katika viwango vya juu, unainua kila kitengo katika kiwango cha juu in the mighty name of Jesus Christ, Lord. I thank you, Jesus, and I worship your name, for you are great and you are wonderful, oh Lord, for you know us better, oh my Lord. You even know the intentions on our hearts in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Lord, oh my Father, we want to declare today, Jehovah Lord, that there are not going to be any kind of weapon that is going to be formed against your will over our lives, over our marriages, over our businesses, over our spouses, over this ministry, over the youth, over the praise and the worshipers, over kina mama, over the wazee, the elder, even unto the Sunday school, oh my Lord, that is going to prosper in the mighty name of Jesus Christ. Nakataa yote Bwana na madhabahu ambayo yanainuka kinyume na mapenzi yako katika madhabahu haya siku ya leo tunakataa, tunakataa in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Roho ya kiburi, roho ya kujiinua, roho ya wivu, roho ya chuki, roho ya masengenyo katika jina la Yesu Kristo na yakatana na yafunga in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Vizuizi vyote ambavyo vimezuia baraka ya kila mmoja kumufikia siku ya leo, Jehova Bwana, mawingu hayo tunayaondoa in the mighty name of Jesus Christ, oh my Lord. Asante Baba kwa wema wako Jehova. Wale ambao walionena mabaya kuhusu huduma hili Bwana, back to the sender. Waliosema kwamba hatutaenda mbali, I reverse it in the mighty name of Jesus Christ. Waliotamka na kutabiri kwamba kanisa hili haitasonga mbele siku ya leo, back to the sender in the mighty name of Jesus Christ. Success is our part, oh my Lord. Prosperity is our part, oh my Lord. Excellence is our part, is our portion in the mighty name of Jesus. Good health is our portion in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yandabos and. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus, we worship you. Oh. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nena Bwana, nena nami Bwana, Sifiwe. Hallelujah. Hebu nifanye mikono namna hii. Praise God. I just want to remind us something. Niwakumbushe kila mtu, niseme kwa Kiswahili. Unajua, I think pastor can confirm this. Kuna vita, si pastor atakupigania wewe mshirika. Bwana asifiwe. Kuna vita hata apostle hawezi kukupigania. Kuna vita ambavyo wewe unapitia, sio hata askofu ataweza kukupigania. Bwana asifiwe. Kuna vita ambavyo wewe kibinafsi ndio lazima ukachukue hatua, ukahusike wewe mwenyewe, ndiposa vita hivyo viweze zikashindwa. Bwana asifiwe. Kila mtu anajua vita ambavyo anavipitia. Mimi niko na zangu, uko na zako. Sawa, mchungaji atakuombea, tutashikana mikono, tutakuombea, lakini bado haitatosha. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo tukitaka ziondoke katika maisha yetu na ituwache jinsi ambavyo Mungu anataka tukue, ni wewe binafsi lazima utasimama and you pay the price, na hakika yote yakatoka. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa inakula sisi kama familia. Unapata katika familia moja kuna ugonjwa ambayo haiondokangi, inatibiwa, inakuja tu bado. Si kuna familia kama hizo? Kuna familia ambazo kwamba ndoa haiwezi simama. Bwana asifiwe. Ikisimama inasimama na vita. Bwana asifiwe. Kuna wakati watoto tunasomesha vizuri wanapotea mihadarati, umalaya, kila kitu. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata unaweza kuwa ukiomba lakini wewe mwenyewe hujakombolewa. Unajua kuna hiyo, there is something you can be praying, praying and praying and yet you are not delivered. Bwana asifiwe. There are some deliverance that requires you yourself paying the price. Bwana asifiwe. Utakuja mchungaji upige magoti, atakuombea, atakutamkia baraka, lakini for such kind of some deliverance ni wewe mwenyewe lazima utachukua hatua. Bwana asifiwe. Na kuchukua hatua haitakuwa tu ni hatua ati ya kuomba. Lazima kutakuwa na kujinyima. You must pay a price. Na hiyo ndio Wakristo wengi hawataki kulipia. Bwana asifiwe. Wakristo wengi wanataka maisha mema bila magonjwa, bila mateso, bila umasikini, bila nini, lakini hawataki kulipia gharama. Hapo ndipo sasa Mungu ikifikanga hapo, hiyo ndio inakuanga one of the test lazima upitie. Ukitaka Mungu akuondolee hiyo kitu, hiyo roho ya majivuno, roho ya masengenyo, hiyo roho ya kila yote ambayo inainuka kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima tuchukue na tulipe gharama. Bwana asifiwe. Ningependa nikaribishe neno, na ninapokaribisha neno basi nadhani kwamba hii neno itakuwa imekuandalia. So neno linapotukujia, kumbuka tu hii, lazima Mkristo alipe gharama. Bwana asifiwe. Gharama ni kila mtu, gharama tutalipa kama kanisa, lakini kanisa ni jengo, ni mkusanyiko ya watu. Mimi binafsi nitalipa yangu, kila mtu atalipa yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikikaribisha sana mchungaji kwamba aweze akuje, at least we hear from God what he has prepared for us this time. Ninaamini kwamba maneno ambayo yatatamkwa, omba tu Mungu kwamba hata lako liwepo mahala pale. Bwana asifiwe. Kwamba anaponena wewe pia Mungu aandae tu neno lako na Mungu atabarikiwa zaidi. Karibu sana.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ujipigie makofi kwa kukuja siku ya leo. Jipigie tu makofi mazuri kwa kupatikana katika nyumba ya Bwana mchana wa siku ya leo. Unajua kupatikana katika Lunch Hour kama hii, kuona watu wengi hivi ni neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba kuna watu ambao wanamtafuta Mungu, na njia moja ya kumtafuta Mungu ni kupatikana katika nyumba yake. Praise the name of the Lord. So nashukuru Bwana sana mchana wa siku ya leo kwa kutuwezesha tukaweze kuwa mahali hapa, na ninajua kwamba hakika Mungu atatubariki. Naona niko na dakika kama 12. Najua kwa hizo dakika 12, maximum dakika 15, kuna kitu ambacho tutakuwa tumejifunza Na hakika Mungu atakuwa wa baraka kwetu, na najua kwamba hautaondoka mahali hapa jinsi ambavyo uliingia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kueleza ujumbe ambao tumekuwa tukijifunza last week. Last week tulikuwa tunajifunza about God's plan, mpango wa Bwana, na nikasema kwamba kila mmoja wetu Mungu ako na mpango. God has a plan for each and every one of us. Praise the name of the Lord. And the plan, he says in Jeremiah 29 verse number 11, that's where we were, that for I know the plans I have for you, plan for good and not for evil. But nataka tukaweze kuelewa kwamba katika hii mipango ya Mungu ama katika kutembea na Bwana, kuna mahali ambapo tutapita ambapo hakukai ni kana kwamba Mungu anatuelekeza mahali. Praise the name of the Lord. Tukiangalia wana wa Israeli, Mungu alikuwa na mpango kwa sababu yao, lakini kuna wakati ukafika wakapita jangwani, lakini hilo halikumaanisha kwamba Mungu ameondoa ule mpango aliokuwa nao mwema kwa sababu yao. Bado kulikuwa na mpango, lakini katika huo mpango iliwabidi wakaweze kupita katika jangwa. Haleluya. Pengine uko mahali hapa ama unatusikiza na una mahali ambapo uko mchana wa siku ya leo, unashangaa kama maisha ambayo ninaishi, huu ni mpango wa Mungu. Hili jangwa ambalo niko ndani, mpango wa Mungu uko wapi? Lakini nataka nikaweze kukuambia kwamba hata katika hilo jangwa bado Mungu anakupenda, bado Mungu ako na mpango kwa sababu ya maisha yako. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunapita katika mambo magumu. Sijui kama ushaifika mahali hadi unajiuliza, kwani Mungu ako wapi? Kuna mtu akaimba wimbo akasema, yuko wapi ewe Bwana, yuko wapi, njoo uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo wimbo alikuwa anaimba akiwa wapi? Kwamba Mungu uko wapi, njoo uniokoe. Praise the name of the Lord. So kumaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye anaamini, lakini mahali ambapo amejipata anauliza Mungu, je, uko wapi? Praise the name of the Lord. Lakini nimekuja kukuambia mchana wa siku ya leo kwamba hata katika hayo magumu, hata katika hilo jangwa ambalo uko siku ya leo, bado Mungu ako na mpango mwema kwa sababu ya maisha yako. Hata pengine unapigana na magonjwa nyumbani, pengine ni ukosefu wa fedha, pengine biashara haifanyi kazi, pengine familia inaharibika, yani mambo yamekuwa magumu. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu anatuambia kwamba ako na mpango mwema kwa sababu ya maisha yetu. There is a plan for you. God has a plan for you. Hallelujah. Na sio plan kama ya wanasiasa. Jana nikawa naambia watu mahali hapa kwamba in 2022 watu walijitokeza sana, wakasema mimi ni hustler, wakaimba sana, yani wakashabikia sana, wakijua kwamba maisha itabadilika, wakapewa plan. Lakini after a few years wakagundua there was no plan. Praise the name of the Lord. Na ndio watu wanalia kwamba huyu mtu tulimchagua, nilichagua huyu MCA nikidhania akiwa ako na plan, nikachagua huyu MP nikafikiria ako na plan, nikapigia huyu governor kura nikafikiria ako na plan, lakini nimegundua hakuwa na plan. But I've come to encourage you that God has a plan for you. Bwana asifiwe. Mungu ako na mpango kwa sababu yako. John chapter 3 verse number 27. John chapter 3 verse number 27.
The Bible says, John answered. Acha nisome from verse number 25. Now a discussion arose between some of John's disciples and a Jew over purification. And they came to John and said to him, Rabbi, he who was with you across Jordan, to whom you bore witness, look, he is baptizing, and all are going to him. So wakakuja wakamwambia Yohana, yule ambaye ulikuwa naye pale Yorodani anabatiza na watu wanamwendea, watu wanamkimbilia. Ukisoma hilo neno vizuri, you can come to understand that hawa watu walikuwa wanataka kuleta ugomvi kati ya John the Baptist na Yesu, kwa sababu wanamwambia yule ambaye ulikuwa na yeye anabatiza watu na watu wanamfuata. And John answered, a person cannot receive even one thing unless it be given to him from heaven. Kwamba mwanadamu hawezi pokea chochote ila kile ambacho kimepeanwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo ukitembea hapo nje na mtu akupee 500 ama akupee 100 ama akubariki, sio kwa, yani huyo mtu ametumika tu kama chombo, lakini baraka imetoka mbinguni. Praise the name of the Lord. So John anasema kwamba mtu haezi pokea lolote, haezi pokea chochote. So kwa hii dunia hauwezi ukapokea chochote ila ukaweze kupewa kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka mbinguni ni kumaanisha kwamba Mungu ako na mpango kwa sababu yako. Yaani Mungu alipanga. Praise the name of the Lord. Sometimes huwa tunasema nimeangukia. Acha nikuambie, kwa mambo ya Mungu hakuna kuangukia. Hii si kamari, inaitwa kamari betting. Manu. Bwana asifiwe. So hii si kamari. Mambo ya Mungu si kama ya betting. Unajua betting ukipata 100,000 utasema niliangukia, si ndio? Kwa sababu we haukukuwa unacheza. Wewe hiyo timu si yako, hata ingeshindwa we ungeendelea na maisha. So lakini kwa mambo ya Mungu sio mambo ya kuangukia. Mwanadamu haezi pokea chochote ila kile kinachopeanwa kwake kutoka mbinguni. So except it be given to you from heaven, you can receive nothing as a man. Because in the kingdom of God hakuna mambo ya bahati nasibu. Praise God. So when God says I have a plan for you, si mambo na kubahatisha, si mambo na 50-50. Trust upon that word. Amini katika hilo neno kwamba Mungu ako na mpango kwa sababu yangu. Jana nikawa ninafunza about the power of the tongue, kwa sababu wakati mwingi tumekosa baraka za Bwana kwa sababu hatuzineni na vinywa vyetu. Hatuneni kile ambacho Mungu amenena kuhusu maisha yetu. I wish you get this, kwamba Mungu ako na mpango mwema kwa sababu yangu. Hata wakati mambo ni magumu, declare to yourself, I know that God, you have a plan for me. Hata wakati ambao mambo yamekuwa, milima imesimama mbele zako, usilie tu. Kulia peke yake haisaidii. Declare that God, I know you have a plan for me. Hallelujah. Because he says there is not a man. Anasema kwamba yeye si mwanadamu akaweze kudanganya. Na huwa ninawaambia hapa si mara moja kwamba mwanadamu hudanganya. Mwanadamu ni muongo. Bwana asifiwe. Hebu angalia ule umekaa kando yake na yeye. Huyo ndio tunaongelelea, huyo. Bwana asifiwe. Mwanadamu ni muongo.
Mwanadamu anaweza akakuahidi lakini hatatimiza. A man can give you a plan, lakini hiyo plan haitakuja. Praise the name of the Lord. Kama wanaume huwa tunaambiwa ukitaka kuingiza mtu kwa box akufuate, lazima utengeneze plan. Bwana asifiwe. Wewe unafikiria kutoa mtu kwao akuja akae na wewe ni utamwambia mambo ya kusumbukana? Haleluya. Lazima ukuwe na plan. Na mengine hata unasema yenye hata wewe mwenyewe huwezi fanya. Unajua ndani yako utafanya, lakini kwa sababu kuna ka plan, lazima utengeneze maneno. Praise the name of the Lord. Lazima ukuwe na plan, lakini hizo plan zote za wanadamu huwa hazitimii. Praise the name of the Lord. Pengine 20 or 30% inatimia. Wale wanajua che naongea, mnajua hii maneno. That somebody can promise you heaven, but he cannot even deliver hell. Praise the name of the Lord. But when God says that I have a plan for you, nataka ukaweze kuamini kwa hilo neno kwamba Mungu ako na mpango kwa sababu yangu. Haijalishi maisha ambayo unaishi jioni ya siku ya leo, haijalishi mahali ambapo unapitia jioni ya siku ya leo, haijalishi ugumu ambao unapitia jioni ya siku ya leo, nataka ukaamini kwa hilo neno kwamba Mungu ako na mpango mwema kwa sababu yangu. Tunaweza kuwa tunaongea mahali hapa na hata pengine wewe ambaye unanisikiza hata haujui sapa itatoka wapi, haujui watoto watakula aje, but I want you to trust on this word that God has a plan for me. Unaweza kuwa uko mahali pale unaisikiza hii sauti, haujui mahali maisha imefika. Unajua kuna mahali unafika haujui maisha yako inaenda mbele ama inarudi nyuma. You are just there. Bora umeamka, whatever comes your way unapambana nayo inaisha. Lakini nataka ukaweze kuelewa that God has a plan for you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na hii plani ya Mungu tunaweza tu tukaipokea tukiwa na imani. Tunaweza tukapokea hii plani ya Mungu tukiwa na imani. Psalms 23, Psalms 23 verse 1 and 3, hapo ndio tumalizia. Psalms 23 number 1. This is a verse that we know. David says that the Lord is my shepherd, kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. So wakati ambao huwa unapungukiwa, sio kwamba Mungu amekusudia ukaweze kupungukiwa. Wakati ambao unapungukiwa, declare to yourself, the Lord, you are my shepherd. Hata kama hauna chakula, uko karibu kulala njaa, declare, the Lord, you are my shepherd. So the Lord is my shepherd, I shall not want. Verse number 2, he makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Mungu ako na mpango mwema. That's why he leads you beside still waters. Yani kando ya maji matulivu. Sio ile maji ambayo inapiga piga kelele. Praise the name of the Lord. Bwana huwa anakuongoza. And verse number 3 says, he restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Hallelujah. Si Mungu akaweze kutuongoza kwamba huyu Bwana akaweze kuwa ndiye mchungaji wetu. Brethren, let me encourage you. Have faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Usikuje tu kanisani, kuwa na imani kwamba Mungu atatenda. Hallelujah. You know, many people go to church but they have no faith. Watu wengi huenda kanisani lakini hawana imani. Hata ukiwaambia Mungu atatenda, imani hakuna. Ukiwaambia Mungu ako na mpango mwema kwa sababu yako, hiyo imani hakuna. Lakini kama unataka ukaweze kufurahia matunda ya Na imani, because the currency of this kingdom is faith. In this kingdom we can buy without money. Tunaweza tukanunua bila pesa, lakini tukiwa na imani. So Mungu awabariki sana, Mungu akawatende mema, Mungu akawainue. Najua kwamba tutazidi bado ku study about the plans of God leo, kesho, until the end of this week, kwamba tutakapomalizia tukaweze kuwa na kuelewa kwamba Mungu ako na upendo kwetu na kwamba Mungu anatupenda. Nataka ukaweze kufunga macho yako napoenda kukuombea. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua, ninasema ni asante. Ni asante Baba yangu kwa mchana wa siku ya leo. Asante kwa kunena pamoja nasi. Asante kwa kunena na msikilizaji ambaye anaisikiza hii sauti siku ya leo Bwana. Baba, twaomba kwamba neno hili likaweze kuzaa matunda katika maisha yetu Bwana. Baba, Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia Bwana, kwamba imani yetu ikaweze kuinuliwa juu yako Bwana, kama vile Daudi anavyosema kwamba nainua macho yangu natazama milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu watoka katika Bwana. Kwamba Baba yetu tutainua macho yetu Bwana kwako, maana wewe uko na mipango miema kwa sababu ya maisha yetu. Naombea kila mmoja aliyoko mahali hapa na hata kwa wale ambao wanatusikiza Baba yangu, ninaomba Bwana ukaweze kubariki maisha yao, ukaweze kuinua maisha yao Bwana. Walio wagonjwa Baba, nimetangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuwaponya. Naondoa magonjwa yote katika miili yao Bwana. Wale ambao wanakutazamia jioni ya siku ya leo kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya mahitaji ya miili yao Bwana, Baba, ninaomba ukaweze kutana pamoja nao Bwana. Tunakusifu Jehova, tunaliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo e Bwana tumeomba na hata kuwa.